Wote duniani mnaotufuatilia kwa mitandao ya YouTube, Facebook and Instagram, kwa akaunti ya Mtumishi Ben, karibisha watu waliokoka, waliopakwa mafuta, watenda kazi katika jina la Yesu. Na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Kichwa cha somo: nafsi yako au moyo wako usiiname tena, ipo njia. Ni habari njema. Nafsi yako au moyo wako usiiname tena, ipo njia. Ipo njia. Nafsi yako au moyo wako usiiname tena, ipo njia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 21. Akiwa amebeba mzigo mzito na akaona hakuna njia ya kutatuliwa, moyo wake ukiona kuna kushindwa, ndipo nafsi inama na moyo wake uchoka. Mtu yoyote anapopita pagumu sana, mtu yoyote anapokutana na mambo magumu, kila njia aliyojaribu ikashindikana, akafika mahali hata akageuka na wanadamu, akafika mahali asione msaada, akaona kushindwa, ndipo nafsi yake inama na moyo wake ujeruhika. Yesu amenituma, nafsi yako, moyo wako siiname tena, ipo njia. Mwanzo 21:14 mpaka 19.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mwanzo sura ya 21 mstari wa 14 mpaka wa 19.
Yes.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
Ibrahim akaamka asubuhi na mapema,
akatoa mkate na kiriba cha maji,
akatoa mkate na kiroba cha maji,
akampa Hajiri, akamtwika begani pake.
akampa Hajiri, lakini akamwekea kwenye bega kwa sababu mgongoni amembeba Ismail.
Na kijana akamruhusu,
Kawaruhusu na kijana nende, naye akatoka
naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
akaenda mpaka akapotelea kwenye jangwa la Beersheba,
Yale maji yakaisha katika kiriba.
akanywa maji gudulia zima yakaisha.
Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Kaona mti ambao hauna hata majani, akalaza hapo chini ya kijiti, hauna hata majani, umekuwa jangwa.
Akaenda akakaa akimkabili
Akaenda mbali, lakini anamwangalia tu sasa.
mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale.
Akaenda mbali kama mita 40 hivi.
Maana alisema, nisimuone kijana akifa.
Maana alisema, nisije nikamwona mtoto wangu Ismail akifa tena anakufa kwa kiu.
Naye akakaa akimkabili.
Kaangalia, machozi yanamtoka.
Akapaza sauti yake akalia.
Kaamua kulia kwa uchungu.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Bwana Yesu hakusikia sauti ya Hajiri, akasikia sauti ya Ismail ananung'unikia ndani kwa ndani, anaugulia maumivu.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri
Bwana Yesu akatuma malaika akamwita Hajiri.
kutoka mbinguni,
Akamwita, lakini anamuitia kutoka mbinguni.
akamwambia, una nini Hajiri?
Kamwambia, tatizo lako ni nini wewe Hajiri?
Usiogope, maana Mungu ameisikia sauti ya kijana
Usiogope. Bwana Yesu Kristo Mungu wako amesikia sauti ya mtoto wako hapo ulipomweka kwenye ule mti.
huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana,
Toka hapo, maana unasubiri afe. Nenda kamchukue huyo mtoto,
ukamshike mikononi mwako,
pakata kwenye mikono yako.
kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Nataka nitoa ahadi katikati ya jangwa, nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Mungu akamfumbua macho,
Hapo hapo akafunguliwa macho,
naye akaona kisima cha maji.
kisima, akaona kisima cha maji.
Akaenda akakijaza kiriba maji,
Akaenda, kumbe lile nani kiroba yuko nacho, akajaza tena lile dumu maji, kamnywesha kijana.
akamnywesha kijana. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ibrahimu akawa na mke anaitwa Sara. Wakakosa mtoto. Sara akamwambia Ibrahimu, zaa na dada wetu wa kazi aitwaye Hajiri. Ibrahimu akasikiliza sauti akafanya hivyo. Baadaye Sara akalianzisha. Huyo huyo aliyemwambia Ibrahimu zaa na Hajiri akalianzisha. Huyu nikipita anatema chini. Huyu nikipita ananinyanyulia pua. Huyu amenidharau.
Ugomvi ukawa mkubwa. Ibrahimu akaenda kwa Bwana Yesu, akamwambia huyo ni mke wako alikutuma, aamua anachotaka. Sara akasema Hajiri na aondoke na Ismaili na wakafie mbali. Ibrahimu hana kitu cha kufanya, akachukua dumu la maji, akachota maji, akachukua na mkate, akamkabidhi Sara. Kumbuka Ibrahimu alikubaliana na Sara. Mwambie na jirani yako, kumbuka Ibrahimu walikubaliana na Sara. Na Sara ndiye alimshawishi Ibrahimu kuzaa. Umeelewa? Kichwa cha somo kinasema moyo wako au nafsi yako isiiname tena. Ipo njia. Sara akasema Hajiri aondoke. Hajiri akaondoka. Akapewa urithi wa dumu la maji la lita 20 na mkate mmoja. Kaenda jangwani. Kaenda jangwani, wakanywa maji yakaisha, asijua aendako. Mtoto akaanza kuzimia, akasema kuliko afie kwenye mikono yangu, kamweka chini ya mti. Pomweka chini ya mti, akaenda akakaa mbali, akamwangalia anafia wapi. Weka pause. Shika kichwa. Damu ya Yesu, kuna na mtu anaumwa kichwa. Ili Yesu watu wakamatwe fahamu wasielewe. Damu ya Yesu na kulaani. Damu ya Yesu ondoka katikati ya vichwa vya watu. Pasuka laana za siri. Pasuka uweza wa kuzimu. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka vipande vipande. Damu ya Yesu. Uzima. Uzima. Na hakuna mtu atakamatwa fahamu, maana kuna jambo Yesu unasema na wanako. Amen. Maana mtoto anakufa kwa kiu. Hawa ni tena njia waliowategemea. Ibrahimu ameshindwa. Sara ameshindwa. Sara amemfukuzia, amefanya kazi kwa Sara miaka nenda rudi. Leo Sara anaamua kumpeleka jangwani akafe. Sara hana tena huruma. Sara huyu huyu ndiye amemtengenezea mazingira ya kuzaa na Ibrahimu. Huyo huyu. Ni ili wakati unatembea na mtu kwa njia, ni ili huko kwa njia ujue kuna mtu anaweza kukushauri jambo, lakini baadaye akakupiga kwa hilo. Sijui kama kuna mtu amenielewa upande huu. Hana la kufanya. Mtoto anazimia. Wale wazazi mko hapa, hakuna kitu inauma kama mtoto. Wazazi mko hapa, hata inawezekana sasa hivi usikilize vizuri, maana hizi habari zinamhusu Hajiri. Nataka nikwambie hakuna kitu inauma kama mtoto. Bwana Yesu atusaidie. Mekaa chini ya mti. Mama watu wanalia. Mti hakuna kivuli. Njia imekosekana. Imefika mwisho, Ibrahimu amempa urithi wa kuzaa naye mtoto, amempa dumu la maji, dumu la maji. Amempa na mkate, hamna njia. Nafsi ya Sara imefurahi maana Hajiri ameondoka. Nafsi ya Hajiri imeinama mpaka mwisho. Moyo wake umeyuka kama barafu. Ameona amesalitiwa kuliko wengine. Yeye ndiye aliambiwa zaa tuwe na mtoto. Huyu mtoto akae hapa au kwangu mimi Sara. Na ukae hapa Sara amemgeuka. Hana njia, amekaa kwenye jangwa la Beersheba. Oh, malaika akatokea. Oh, Yesu akaona kutoka mbinguni. Akaagiza akamwambia, yako maji kwa ajili yako. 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 Kuna watu mnapita kwenye majangwa. Haijalishi yametengenezwa na wapendwa wa karibu. Haijalishi ni wewe umeyatengeneza. Haijalishi ni shetani. Hata hapa uliko hujui hatima ya kazi yako. Hata hapa uliko hujui nini kitatokea mbele. Hata hapa uliko unajiuliza maswali elfu ni kidogo. Na uliowategemea wamekugeuka. Na wengine walikuwa marafiki, na wengine walikuwa wapendwa. Niko na habari njema. Moyo wako usiiname tena. Nafsi yako isiiname tena. Yuko Mungu kisima katikati ya jangwa. Katikati ya jangwa Yesu akafanya njia. Muulize jirani yako, la kwako ndio gumu. Haleluya. Unapoona hapa tunafika mahali watu tunapeleka maagizo, tunamwambia Yesu pokea mizigo, ni kwa sababu tunajua wanadamu wanabadilika, lakini yuko asiyebadilika, yuko asiyebadilika, yuko asiyebadilika. Yes. Ukiishiwa watu wanakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita pagumu watu wanakimbia. Wakiona mawe yamezidi wao wanakimbia. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mwanaume anayeitwa Yesu, oh, hatabadilika hata iweje, hata iwe mvua abadilike, iwe jua abadilike, Wakabadilika, wakajua Sara kwisha. Katikati ya jangwa alikuwa aliwe na simba au aliwe na fisi. Ilikuwa imeisha, hata mahali pa kuzikwa pasingeonekana. Waliongea naye akazaa mtoto ni wao. Mwambie jirani ni wewe. Hey. Waliomwahidi kwamba atapewa urithi kwa Ibrahimu ni wewe. Mwambie jirani ni wewe. Ama umwambie ana nyodo. Haleluya. Nataka nifundishe watu ambao umefika mwisho. Inawezekana umefika mwisho unajiuliza inaelekea wapi? Mbona hii habari imekuwa ngumu hivi? Nataka nikwambie nafsi yako isiname. Yesu atasema kutoka mbinguni, atasema kwa malaika, atasema kwa kinywa chake, atasema kwa namna yoyote. Sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana Yesu mwenyewe, hatuhitaji msaada wake. Nimekuja kukwambia hakutumwa mtu, alikuja malaika. Wewe hatatumwa malaika, Yesu atakuja mwenyewe. Yesu atakuja mwenyewe. Kama mtu wamemfukuza wote, ungekuwa uliwahi kufukuzwa ungechukua hiyo picha. Ungekuwa uliwahi kusalitiwa ungechukua hiyo picha. Ungekuwa uliwahi kukataliwa ungechukua hiyo picha. Wamemkataa wote. Umefika mwisho, ninavyoongea, umefika mwisho huko jangwani. Hauoni njia, hauoni mtu wa kukusaidia. Watu wote wamekukataa, uliowategemea nao wamekukataa, na wengine wanakuloga, na wengine wamepata habari kutoka kwa marafiki zako mahali unapita, wako kwa Kalumanzila, wako vijiweni, wanakupiga dongo. Yuko Bwana Yesu ambaye atakuja saa hii, hata atakuja saa hii. Yuko mtu mmoja anasema naye, nafsi yako isiiname. Nasema na mtu mmoja, nafsi yako isiiname. Nasema na mtu mmoja, nafsi yako isiiname. Haleluya, haleluya. Siiname. Sara, msaada unakuja katikati ya jangwa. Katikati ya nini? Katikati ya jangwa. Licha yako wewe. Angalia jirani anavyofanana na Yesu. Mwambie utafikiri umetolewa fotokopi kwa Yesu. Yako isiiname. Msaada wamemkataa Ibrahim, baba wa imani. Amemkataa Sara, mama wa watu walio hai, ndio maana yake. Hivi unanielewa? Mama yake ya wote walio hai, ndio maana ya jina la Sara. Naomba unielewe kidogo. Sara maana yake mama yake na watu wote walio hai. Akamkataa Ajiri, akamkataa Ismaili. Maana yake amesema hawa wafe. Yesu akatokea mbinguni, akashuka jangwani, akaja na kisima cha maji, akaja na uhai, akaja na ahadi, na ahadi zikaja. Usiname, ziko ahadi. Kaambia kuanzia sasa huyu mtoto atakuwa taifa kubwa. Natabiri katika jina la Yesu, utakuwa taifa kubwa, utakuwa taifa kubwa katika jina la Yesu. Ahadi zikaingia katikati ya jangwa. Katikati ya jangwa. Watu wanamuona Yesu kwenye magumu, sio kwenye marahisi. Bado unapita, Yesu yuko hapo mbele. Nasema Yesu yuko mbele yako hapo. Nasema anakusubiri hapo mbele. Bana inamisha moyo. Nataka nione watu wakitabasamu. Wenye mwanya tunataka kuona mwanya. Wamunafii wafefi ionekane. Tikisa mtu mmoja mwambie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie na huo ndio ubaya. Mstari wa 25 hadi wa 28. Kuna mtu anaishiwa nguvu. Wakati unafungua na muombea, Bwana Yesu namuombea mtu anaishiwa nguvu na sukari inashuka. Jemedari mtie nguvu. Namuombea Yesu, namuombea mfalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu amekanyaga hii ardhi, nguvu ishuke mbinguni na nyingine yatokee kwenye ardhi ya madhabahu hii. Amen. Luka Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 25 hadi 28.
Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ninasoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 28.
Hallelujah.
Amen. Natazama
Tazama
pale Yerusalemu
pale Yerusalemu, hapa Yerusalemu palikuwa na mtu mmoja hapa, alikuwa anaitwa Simon.
palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki,
Alikuwa mtu mwenye haki baba, alikuwa anautafuta uso wa Yesu,
mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli,
lakini alikuwa na hitaji la kuitarajia faraja ya Israeli,
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Roho Mtakatifu awe juu yako. Roho Mtakatifu awe juu yako, ili unachotarajia upokee. Roho Mtakatifu awe juu yako. Roho wa Yesu awe juu yako.
Amen.
Yes.
Amina. Mstari wa 26, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
26. Alikuwa tayari ana maagizo ya Roho Mtakatifu
ya kwamba hataona mauti
kwamba hatakufa
Ya kumuona Kristo wa Bwana.
Hautakufa mpaka umeona ahadi za Kristo kwako. Nasema kuna watu hawajanielewa. Narudia hapa Yerusalemu, hauwezi kufa mpaka umemwona Yesu kwenye maisha. Narudia, kuna watu hawaelewi. Kuna watu hawajaelewa. Mwambie jirani hujaelewa. Ungeelewa ungesimama. Kama unataka kufa ndio maana unakaa. Nasema hivi, hautakufa mpaka Yesu amejibu haja yako. Hautakufa mpaka Yesu amefanya jambo.
Amen.
Unaweza ukakaa. Endelea. Ameonyewa Yerusalemu. Na mimi nimetumwa kukuonya, huwezi kufa mpaka Yesu amejitolea utukufu kwako, mpaka Yesu ametimiza ulioomba, mpaka Yesu ijulikane wewe ni Mungu.
Amen.
Wasema hakika Yerusalemu kuna Mungu, na haya maneno sio ya kwake, ni ya Bwana Yesu, na hakika wewe ni mtumishi wake, na ijulikane kwamba yuko Yesu, na ijulikane kwamba yuko Yesu Yerusalemu. Yes.
Amina. Mstari ni wa 27.
27 karibu tumalize.
Basi akaja hekaluni
Akaingia hapa hekaluni, mwambie mwenzako, mpige kibao pa, ni wewe. Ni wewe. Na wewe mrudishie kwa hivyo, mwambie na wewe. Mrudishie, mwambie ni wewe. Amina. Wewe acha kufuta mdomo, nitaukata, unapigwa kibao na nitakupiga kukuzibu. Haya, endelea mtumishi.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Akaja huko hekaluni. Haleluya, mlioko hapa mmeongozwa na Roho. Maana Yesu ana ujumbe na nyie. Hakuna watu hawajaelewa. Nasema hivi hapa kuna watu hawajaelewa. Nasema na watu wa Yerusalemu. Watu wamekuja hapa maana wameongozwa na Roho. Yesu awaambie usiiname tena. Moyo wako uinuke, maana iko njia, iko njia. Narudia hivi. Akaja wapi? Hekaluni. Lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameapa kutoka mbinguni kwamba hafi mtu hapa mpaka ahadi zimetimia. Na ni wewe unayeambiwa, na ni wewe unayeambiwa, na ni wewe unayeambiwa. Yes, endelea.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Ndio.
Na wale wazazi waliomleta
Wale watu waliomwambia habari za kuokoka wakamweleza hizo habari na akaokoka, ndio wazazi wake wa kiroho.
mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
28 mwisho.
Yeye mwenyewe alipotokea mikononi mwake
Yeye mwenyewe alimpokea
akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
akamshukuru Bwana Yesu akisema, sasa Bwana Yesu, amruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
Amina.
Sisema amen. Huyu mtu amekaa hekaluni hapa Yerusalemu, ana maagizo ya Roho Mtakatifu, unayo, na umeonywa kwamba hakika kama Bwana aishivyo hautakufa mpaka Yesu ametimiza kile ambacho kinatakiwa kutimia ndani yako. Akakaa, ni mzee, ni mzee, lakini akaambiwa mpaka apokee mikononi mwake. Na mimi natamka mpaka upokee kwenye mikono yako. Natamka mpaka upokee kwenye mikono yako. Anasema hivi, hamna mtu ataenda mahali hapa. Hakuna mtu ataanguka mahali hapa. Mpaka tumemwona Yesu live live. Mpaka watu wamepokea kwa mikono yao. Anatarajia wokovu. Anatarajia kumuona Bwana. Na Bwana Yesu anamwambia pamoja na uzee wa miaka yako 90, lazima hutakufa mpaka umepokea. Ndio hii hapa malizia mstari anasema mpaka amepokea mikononi mwake. Unaona? Hasa ukishapokea hiyo habari nyingine hiyo inakuhusu. Hakina alivumilia, moyo wake haukuinama pamoja na uzee. Maana alijua ziko ahadi. Na mimi nataka nikwambie, moyo wako usiname, nafsi yako isijeruhike. Ziko ahadi hapa Yerusalemu, ziko ahadi kwa ajili yako, na Yesu atazitimiza. Namuona mwanaume yuko hapa. Namuona Yesu akigusa watu. Rese kamaka. Kuna watu njia zinafunguliwa tena. Kuna watu zilikuwa zimefungwa na mmeambiwa mtatoboa. Nimeleta habari za njia mpya kwa Yesu. Nimeleta habari mpya. Haijalishi kuzimu ilitoa sadaka. Mimi nimeleta habari za mwanaume anaitwa Yesu. Haijalishi wangapi wanapingana na wewe. Nimeleta habari za njia mpya. Hata moyo wako usiname. Nimekuja kukuhakikishia, nimetumwa na mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Anasema waambie Yerusalemu, hata kama wanasema huyo mtu amekufa, hata kama wanasema mambo yako yamekufa, Yesu amekuja kutangaza yataishi. Yesu amekuja kutangaza yataishi. Yesu amekuja kutangaza.
Akamshika mkono.
Akapaza sauti
Yesu akapaza sauti akisema,
akisema, "Kijana, inuka."
na mimi natangaza inuka katika jina la Yesu. Yesu akatangaza. Arieke aishebereka rieseka makai ayendereka ko yeteria makakaka yaka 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 meria kasi koro komeria ka tere moria kakase ishodo ishokoria apogose apogoria kemeka yetere kariako sika ya rokomeka ya kukosi papa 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 riaka mose. Yesu akakushika mkono. Ana mimi nakwambia amekushika mkono. Na natangaza kama kuna mambo yalikufa na kama kuna watu walikuwa wanayasubiri na wao wenyewe ni njia, kuanzia sasa inuka, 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 wameinuka, yatalala yataishi yaliyokuwa yamekufa. Haleluya, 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 pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, shangilia Yesu. Naweza ukakaa. Aiyeke aiendoseka. Naona Yesu akifanya vitu vya ajabu hapa. Naona Yesu akifanya kurasa mpya hujawahi kuona. Ni ibada ya ajabu, naona nguvu za ajabu. Namuona Yesu akibadilisha. Kuna watu wamefika mwisho, wakaambiwa kama unaweza ukakaa, wakaambiwa kama huyo mtu usimsumbue mwalimu, maana hili jambo limekufa. Usiende kwenye maombi, hili limekufa. Usihangaike kuokoka, maana limekufa. Wanaangalia labda una kansa, wameangalia HIV, wameangalia maisha yako haoni kutoboa, wanaangalia una elimu, hawakujua mwalimu yupo. Hata ulipochukua hatua ukaja Yerusalemu, watu wakaangua kicheko, walijikuwa wanajifanya wanalia na wewe, kumbe walikuwa wanafanya machozi ya unafiki. Nataka niseme Yesu amenituma hapa, amekuja nije niseme saa imefika, anakushika mkono. Saa imefika, anakushika mkono. Haijalishi watacheka, anakushika mkono. Hakuna jambo litakalokufa. Natangaza hakuna litakalokufa. Natangaza hakuna litakalokufa. Natangaza hakuna litakalokufa. Natangaza, natangaza, natangaza hivi, hakuna jambo litakufa, wala wewe mwenyewe utakufa. Maana ziko ahadi za Yesu. Amempa na maji yameisha. Yamkini kuna watu waliwahi kukusaidia na sasa wanakuangalia hivi, unaangalia umri hujajenga, unaangalia maisha unaoishi na bado umeokoka, umepanga kuacha wokovu. Yesu amenituma nikwambie unakosea, wala usiondoke kwenye wokovu, wala nafsi yako isiiname tena. Haijalishi huko ndani unapita pagumu, haijalishi nje unapita pagumu. Nimetumwa na Bwana Yesu mwenyewe na umeongozwa na Roho Mtakatifu kwamba Yesu amekuja kuja hapa kwamba huwezi ukafa mpaka ametimiza ahadi. Ahadi zitatimia, ahadi zitatimia, ahadi zitatimia, ahadi zitatimia. Rieke maseka shetoroboka. Kuna watu mioyo imeinama hapa. Yesu anataka aponye mioyo ya watu. Yesu amenituma na ujumbe wa kuponya mioyo. Yesu amenituma, haijalishi una mzigo gani, haijalishi umebeba mzigo gani. Mwanaume alibeba kaburi akalitoa akafufuka. Haya kwako ameniambia nikueleze, hayo linaloshindikana. Haijalishi wamekaa kikao gani, haijalishi wamepanga na mazishi, nataka nikwambie yataishi tena, mambo yako yataishi tena, wewe mwenyewe utaishi tena. Ahadi zake imetolewa, haijalishi na unabii umetolewa. Mimi nimekuja, nimetumwa na Yesu, nimetumwa kwako. Yesu ameniambia atakushika mkono wa kuume, atakushika mkono wa kuume. Hata sasa mkono wake uko hapa, anagusa watu, maana yeye ni Baba, yeye ni Baba mwema. Usiiname tena, usiiname tena, nafsi yako isichoke tena. Haijalishi mnapita wapi. Nimekuja kuambia hata kama daktari amesema unakufa, mimi nimekuja na kauli ya mbingu kwamba utaishi, hata kama watoto wako wanaonekana machokora, hata kama kwenu hamna hata mahali pa kuingilia. Yesu anaenda kubadilisha, anakutangazia wewe ni taifa kubwa katikati ya jangwa, anatangaza wewe ni taifa kubwa. Oh, Bwana Yesu apokee utukufu. Haijalishi watu wangapi wamegeuka. Nimeleta habari nzuri, nimeleta habari njema. Haijalishi nani amegeuka, usiangalie tena watu, maana wakati wanalia wakijua unatoka, wao wataanza kucheka. Wacheke au wakubali, wakubali au walie. Yesu ametangaza utapita njia nyingine. Yesu ametengeneza diversion. Kama kuna njia wanafikiri watakuzuia, Yesu ana diversion. Usiiname moyo. Kuna watu mmefika mmechoka. Watu Yesu anasema na nyinyi. Kuna watu mmechoka. Kuna watu mmechoka. Kuna watu mmefika mahali mmechoka. Kuna watu mmechoka ndani. Hata kuna mambo mnajiuliza mbona mlikuwa vizuri. Unajiuliza labda ni huu wokovu.
Nimeleta habari njema. Yesu amesema usiiname. Yeye anasema usilie tena. Akaambia makutano wasilie tena. Na yule mwenye mtoto akamwambia usilie tena. Watu wakageuka wakasema amekufa atafufuka. Yesu akamfufua. Na mimi mambo ya watu yatafufuka. Na mimi nasema yatafufuka. Haijalishi amefika wapi. Ya watu tumefuatana nao. Watu wamefika mahali walipoona Yesu anatuvusha, wakageuka wakaambatana na maadui. Hawakujua Yesu ndiye ametuita. Hawakujua Yesu atatutetea. Haogopi mwanadamu yeyote. Yesu atakutetea hata kama nani amesema. Haijalishi nani amesema. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika mkono. Njoo nikushike mkono, aje mtu mmoja. Njoo tu nikushike mkono, anaanza kwanza. Njoo nikushike mkono, njoo. Nenda taratibu, msiende haraka. Njoo nikushike mkono, unapita tu. Njoo, ungekuja mmoja mmoja. Yesu atakushika mkono mpaka pita. Yesu atakushika mkono taratibu tu. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika mkono yekema. Yesu atakushika mkono. Ikama shoko mako. Indoria kakasi. Roko mekama. Yasaka moja shekama. Rodole masikia. Ayeko maseka. Oriekema mutaseka mutisiria kakama kosheke mababare oriekakase moriasikeria kakamashe orieke kamasika orieke kamashembeka orieke kamasikiria kokamasika niriaseka maseka. Yesu atakushika mkono. Njoo Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika. Atakushika mkono. Atakushika. Hallelujah. Yesu atakushika mkono. Atatenda jambo. Yesu atakushika. Yesu atakushika mkono. Atakushika mkono. Shika mkono. Yesu atakushika. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika. Yesu atakushika mkono. Sasa mtoto Yesu amekushika mkono. Yesu amekushika hujajua. Yesu kaa kwenye wake. Yesu amekushika mkono. Yesu amekushika mkono mwanangu, sogea. Yesu atakushika mkono. Yesu atakushika mkono, nisaidieni tu watumishi. Shika mkono. Yesu atakushika mkono. Mkono. Yesu atakushika mkono. Mkono. Umekuja kushika watu mikono yao. Hawatabaki kama walivyokufa, walivyokuwa Yesu. Waliokuwa wamekufa Yesu ataonekana. Yesu. Yesu wapi katibu? Wapi washekuria rikaseka. Yesu anakushika mkono. Rekemese, rekemeria, shiteria masi. Yesu anakushika mkono. Hapo wahamishe. Yesu anakushika mkono ufunike macho. Yesu anakushika mkono. Yesu anakushika mkono unacheka. Yesu anakushika mkono. Yesu anakushika mkono. He's handling your hand. Jesus is shaking your hand. Yesu anakushika mkono. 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 Yesu anakushika. Yesu anakushika. Yesu. Yesu. Kama sakama sekama haraka kwa mkono wake atakuongoza. Yesu atakushika mkono wako. Katika
Shika mkono, akushike, akushike. Yesu amekushika, amekushika.
Umekuja kushika watu mikono yao. Hawatabaki kama walivyokufa, walivyokuwa Yesu.